Karibuni sana ndugu watazamaji katika kipindi chetu cha JiwaMinutes hapa ndani ya SNS. Naitwa Jiwa Hassan. Leo siku nyingine tunazungumzia usaliti. Leo tuzungumzie usaliti, cheating. Mara nyingi kwa nikizungumzia swala la usaliti, ipo siku nitazungumza, basi leo ni siku ambayo tuzungumzie hili jambo kwa mapana yake. Naamini kuna jinsia ambayo inalaumiwa sana, wao ndio wasaliti. Yaani wanaume wameumbwa hivyo kusaliti. Lakini pia kuna wengine wanasema hamna, mwanamke ndio msaliti bwana, hivi na hivi. Tunalaumiana sana hapa. Sasa tuiweke wazi jambo hata mapana yake, tuone kuna nini hasa, ikoje hili jambo, na mwisho wa siku tupate ile tija tunayoitaka, mahusiano yetu yafike katika utulivu, tuishi kwa utulivu, amani, upendo, mwisho wa siku familia iwe na furaha, tuwe na kizazi endelevu chenye furaha, yaani kwamba mtoto wako ana furaha na yeye akiolewa, akioa awe na furaha, mambo yaendelee. Kwa nini nasema hivi? Tunaona changamoto kubwa watu kuuana, visasi, watu kuacha kazi zao, kuharibu kazi za watu kwa sababu ya wivu, usaliti. Leo nizungumzie usaliti. Usaliti ni matokeo na sio chanzo. Mtu anavyocheat ile ni tokeo la jambo fulani huko nyuma lilotokea, akafikia hatua kudondokea pale kwenye kucheat. Kwa mara nyingi swala la kucheat tusizungumzie kama ni tabia ya mtu ambayo ndo kaianzia, bali ni matokeo kutokana na vyanzo aina fulani fulani huko nyuma vilitokea muda mrefu. Kwa hiyo mara nyingi vitu hivi vinaweza kusababishwa na push factors au kuna pull factors. Kuna sababu zimpelekea aende akacheat na kuna mivuto ambayo ilimvuta aje kucheat. Na mara nyingi sababu za msingi za kufanya mtu aje kusaliti ni ile main reason iliyomfanya mtu aanze mahusiano na wewe. Kama alianza mahusiano na wewe kwa sababu yoyote ile, ile sababu ambayo aliitaka kwako wewe itakapotokea ikayumba, hana sababu ya msingi kubaki na wewe. Mimi nilikupenda kwa sababu ya pesa zako. Kwa mfano, pesa sasa hivi huna, umefilisika, kwa nini nibaki na wewe? Sababu ya msingi ya kubaki na wewe sina tena. Kwa hiyo nitachiti kwa sababu hauna pesa tena. Nilipenda shepu yako mama, mwanamke una shepu nzuri, umezaa watoto watatu wanne, shepu imebadilika, ufanye mazoezi, shepu imebadilika. Kwa nini nibaki na wewe kama shepu yako hujali, haujipendi, ufanye mazoezi kama ulivyokuta mwanzoni? Kwa kama shepu imechange, una sababu ya msingi ya kucheat. Kwa watu waliopenda shepu ya mtu, basi walicheat baada ya shepu kubadilika. Aliyependa pesa ya mtu, aliona kama pesa huna, kuna mtu ana pesa zaidi yako, anafuata mtu wa kule. Kuna watu wengine waliingia mahusiano kwa sababu ya too much expectations, kwamba alitarajia makubwa zaidi atayaona kwako. Anavyokuona umaarufu wako, anategemea utakuwa na pesa nyingi, utakuwa na magari mengi, utamhudumia sana, utampa out za kutosha. Too much expectations. Akiona sasa reality iko chini kuliko aliyotarajia, matarajio yake, huyu mtu amepata sababu ya msingi kwamba wewe haumfai tena, hivyo amtafute mtu mwingine mwenye matarajio mengine kama alikuwa anafikiria yeye kichwani kwake. So mara nyingi main reason ya kwanza mahusiano na mtu ndio sababu ya msingi ya mtu kukusaliti, kusalitiana huko mbele ya safari. Kwa mfano, kuna wengine wamesaliti sio kwa sababu ya vigezo vya msingi vya ndoa, ndio tunafahamu. Kuna waliosaliti kwa sababu ya vilevi mbalimbali. Katumia madawa ya kulevya, akajikuta mazingira ambayo akili yake haiko sawa, aka fall in cheating, yani pap, falling into cheating, akaanza kusaliti. Kuna wengine wametumia vilevi, labda pombe imemwelemea, akajikuta tu ameenda kwenye kutenda tendo hilo bila yeye kufanya nini? Bila kutumia akili. Aidha kafanyiwa bila kupenda au akajikuta anatamani akafanya bila kufikiri. Kwa mwisho wa siku usaliti una mambo mengi sana, mkusanyiko mkubwa sana. Sio swala la kusema tu huyu ana cheat ndo tabia zao, ndo hapo hivyo watu jinsi aina ya kucheat ovyo. Hapana. Na kuna wanafikiria kwamba mwanamme au mwanamke anatamani hilo jambo, tendo la ndoa mara kwa mara, ndivyo tuseme kwamba upendo upo. Kwa hiyo kama apate tendo hilo, basi ataenda kwenye kuchiti huko nje mpaka atulie nafsi yake. Sio kweli. Tutaongea mengi mbele, tutaona baadaye hapa. Kuna aina mbili kubwa za usaliti na wasaliti, cheaters. Aina ya kwanza ni happy cheaters, aina ya pili ni unhappy cheaters, wale ambao wasaliti wenye furaha na wasaliti ambao hawakuwa na furaha. Napozungumzia happy cheaters simaanishi kwamba mtu anachiti akiwa na furaha. Hapana, ni wale ambao walijikuta wameenda kwenye kuchiti hali ya kuwa hawana shida yoyote na mwenza wake, hawajagombana, hawakwazani nyumbani, hamna sababu, hamna msongo wa mawazo, lakini akajikuta ameenda kuchiti. Hao ni kundi la happy cheaters. Sasa simaanishi kwamba nawasifia, nawapongeza. Kilichofanya ile wa fall into happy cheating huko ni kwa sababu ya kitu ambacho alikitumia yeye bila kufikiri. Katumia kilevi. Kile kilevi kamwendesha nje ya hali ya kawaida ya kufikiri, akajikuta ameenda kwenye kucheat. Mtu huyu akiulizwa, imekuwaje ukacheat? Anasema hata sielewi ese. Mke wangu nisamehe, mume wangu nisamehe, nililewa sana jana, nikajikuta nimecheat. Yaani mara nyingi watu wa aina hii huwa wanaombaga hata msamaha wao wenyewe kwamba alifanya kitendo kile kwa sababu alilewa, kwa sababu ya madawa, lakini na sababu nyingine ya msingi yote aliyoitumia kwenda huko. Naomba isiwe excuse watu kucheat kwa sababu hiyo. Kundi la kwanza lipo watu wa fall into cheating kwa sababu hiyo. Kuna wengine madawa ya kulevya, nimesema mwanzoni hapo. Kuna wengine influence ya friends. Wameona marafiki wamekwenda sehemu, Mambo mengi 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 mengi, okay, kwa sababu marafiki hivi na hivi, basi mimi niwe kama sehemu ya marafiki. Hajafanya tendo, lakini alimbusu mtu, alifanya romance na mtu. Kitendo kile cha kufanya tu vile, action ile ya kuonyesha kwamba umeenda kwenye swala zima la kukaribia tendo, maana yake ushamsaliti mwenza wako, kwa sababu swala la privacy uko ufanye kwa mwenzako, sio huku nje. Kwa kuna watu wamefanya kwa sababu ya influence ya marafiki tu, aonekane kama naye pia ni sehemu ya furaha ya kama wengine. What if mimi nimeoa, afu nipo na kundi la marafiki ambao wote hawajaoa, wanaoyafanya wao mimi sipoyafanya nakaa nimewatenga, kwa hiyo na mimi nitajikuta najitwist nifanye kama wao, kama wao kidogo. Mwisho wa siku ndipo na fall into cheating, kwa sababu hakuna sababu ya msingi ya kufanya wewe cheat, kama sio vilevi, kama sio madawa, kama sio influence ya marafiki. Mwisho wa siku unajikuta umeenda katika upande huo. Na watu hao mara nyingi wanahuzunika nafsi zao, wanajutia nafsi zao, na bila mwongozo wa Mungu katika mahusiano, kama hakuna Mungu katika mahusiano yenu, haya mambo yanatokeaga sana. Kundi la pili, kundi la unhappy cheaters. Hasa hao ndio wengi zaidi. Wameenda kwenye kucheat kwa sababu hawana furaha na mahusiano yao. By the way, furaha upewi na mwenza wako. Usitegemee furaha utapata kwa mwenzako. Yeye kwa sababu ndo amekuoa au umeoana naye, wategemea atakupa furaha. Kumbuka yeye mwenyewe anapambana atafute furaha yake. Kwa hiyo usitegemee akupe furaha wewe, kwa sababu mwenyewe anaitafuta aipate na haipati. Influence kubwa ya furaha zetu tunategemea kwa watu, kwa vitu, kwa mali, vitu ambavyo sio garantia ya kupa furaha ya kudumu. Mali, ukitegemea pesa kupe furaha, pesa huwa haitoshi. Ukiwa na pesa nyingi sema niwe na material nitakuwa na furaha, utagundua kumbe wenye pesa nyingi pia wanataka ulinzi mkubwa, hawana amani, wanakosa amani ya kuishi kwa uhuru kwa sababu wana pesa nyingi. Jambo la pili, ukidhani kama kuwa na gari ni furaha, utagundua kumbe gari ikipata crash, ikipata accident, furaha imeondoka. Kwa hiyo mali sio furaha. Ukategemea mwenzangu nyumbani ananipa furaha, yeye mwenyewe ana msongo wa mawazo, kuna siku atakukwaza, unaona umenitegemea nipe furaha, sasa hivi amenikwaza, hanifai tena. Kwa mwisho wa siku furaha yako usitai na mtu yeyote mwingine, bali ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo nitoe mambo kwamba furaha atanipa mwenzangu, anipi furaha, furaha itafute mwenyewe kwa namna yako mwenyewe. Nitazungumza siku nyingine hapa, how can you be happy, uwezaje kuwa furaha ndani ya mahusiano yako katika maisha ya kawaida. Sasa unhappy cheaters ni watu ambao wana sababu za msingi za msukumo. Msukumo huo umempelekea aende akacheat kwa sababu hakuna furaha, hakuna amani, hakuna masikilizano ndani ya mahusiano yao. Makundi mawili hapa unhappy cheaters tunawagawanya. Kuna push factor to cheating na kuna pull factors to cheat. Mtu kasukumwa, anasukumwa aende kucheat na kuna amevutwa akacheat. Alisukumwa kwenda kucheat kwa sababu ya push factors. Ya kwanza ni swala zima la nyumbani katika mahusiano yake ya kawaida, no time with my partner. Hakuna muda kabisa na mwenza wangu. Huyu mtu anakuwa pushed atafute mtu mwingine mwenye muda na yeye ambaye sio ndani ya ndoa. What if kila siku uko busy sana mwanaume, busy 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 sana, hamna muda wa kucheza, hamna muda wa kutaniana, hamna muda wa kufanya kutoka nje, kula pamoja, hamna muda kabisa. Usimuonee wivu mwanaume ambaye alikaa nje, bodaboda, bajaji, anakaa kijiweni karibu na nyumbani kwako, akamwiba mke wako. Na pia kama ni swala la mwanamke, kila siku uko busy na biashara zako, ile umjali mume wako, usimuonee wivu mtu mwenye saluni ya kike jirani ya nyumbani kwako akamwiba mume wako. Kwa nini? Kwa sababu ya no time investment ya mahusiano ni push factor ya kumfanya mwenza wako aende akacheat. Kwa swala la kuwa committed na mahusiano yako. Jambo la pili, push factor number 2 ya kumfanya mwenzako akacheat ni critics. Unamkosoa sana, upendezagi, hujui kupika, hujui kutembea, unatimua mavumbi, unavaa kama kidonge, lelelele, nywele zako su hivi, su nini. The more you talk about negatives hizo kwa za mwenzako, maana yake unamkosoa sana. Kimsingi umkosoe yeye, unamkosoa aliyemuumba. Kwa hiyo huna imani na Mungu pia. Kwa hiyo unavyokosoa hivyo, yeye ataona kama umfai, atatoka kwako. Kuna mtu nje anampenda alivyo, vile vile alivyo, anamthamini, atakaa naye bila yeye kujua. Na hata ukija kugundua kama kuna mtu anakusaliti, mwenzako anakusaliti, ni too late, kwa sababu ni matokeo. Umegundua kwa sababu ni matokeo. Kuna chanzo kunyuma kabla yeye kufanya vile, ulimfanyia nini? So mara nyingi usaliti una sababu zake, kuna push factor. Simaanishi mwanaume ni msaliti sana, mwanamke ni msaliti sana, lakini wote wawili wana sababu zile zile za kucheat. Kwa hiyo wale wanasemaga wanaume wanachiti ovyo, wanaume watu na mwanamke mmoja, wanaume wanaume wanaume, ndio mjuage, sio wao tu, hata wanawake pia na wao wana mambo yao wanafanya. Kwa hiyo hii niko both sides. Jambo la tatu, la nne ni shape imebadilika. Mimi nimempenda mtu awe hivi, hakuvalue nilichompendea tangu awali. Na wewe baby, nataka uwe hivi, nataka uwe hivi, nataka uwe hivi, hatuzungumzi. Mwisho wa siku bwana, nimechoka bwana, kiasi hivi nimechoka bwana, akajiachia. Kujiachia akawa na shape ya tofauti. Shape unayotaka mimi ipo mtaani bado inatembea hapa, naiona shape mpya mtaani. Kuna binti namuona, namuelewa sana shape ya mchumba wangu kabla sijamuoa huyu mwanamke alikuwa na shape kama ile. Namwambia ajicontrol, ameipuuza. Kwa mimi najikuta na fall in love na wakule.
Mume wangu anataka awe hivi, afanye mambo haya, avae hivi, awe na tabia hizi kama zamani. Ame switch negatively. Kuna mtu namuona anafanya vile, kwa mimi namfuata yule kwa sababu nilitaka kitu fulani ambacho kwangu sasa sikioni. Kwa na msukumo wa kwenda huko. Jambo jingine ni sipongezwi ndani ya nyumba yangu. Mwanaume asifiwi, apongezwi anapopambana, apongezwi kipato chake, apongezwi kuhusu hustles. Mwanamke apongezwi kuhusu mapishi yake, apongezwi huruma na kusaidia nyumbani, kulea watoto, apongezwi. Yani hakuna appreciation nyumbani, hakuna respect nyumbani, kila mtu anaumia. Kwa hiyo kama unisifii, unipongezi, napongezwa na mpita njia uko nje, mama unajali watoto wako wewe, mama na nini na nini, mwanaume uko hivi na hivi, napongezwa nje, nitacheat kwa sababu napongezwa nje, huku ndani sipongezwi kabisa. Kwa angalia factors za kupush mwenzako aende kucheat ziko nyingi. Pull factors ni sababu za kumfanya sasa avutikwe aje, yani kumvuta aje kwenye kucheat, yani kwamba sio za kumsukuma, za kumvuta. Sasa jambo la kwanza ni matarajio makubwa. Kama alikuwa na too much expectations kuliko aliyotegemea kuyaona. Kwa mfano, mimi nitegemea nije kwako nitakuta mambo haya na haya na haya, sasa sijayakuta. Kuna mtu anayo hayo mambo, ana gari zaidi yako, ana pesa zaidi yako. Kwa mimi navutika kwa matarajio yangu niliyotaka kwako, nimeyakosa, sasa hivi nayatafuta kwa mtu mwingine kule nje ambaye anayo, wewe huna. Ulinifekia love, ulifeki love katika kwanza mahusiano na mimi, ulinifekia love. Gari sio lako, ukasema la kwako. Usema una mali, kumbe hauna mali, ulifeki. Kwanza mahusiano vizuri kwa miezi 4 5, mwisho wa siku unagundua reality kwamba sio mtu wa aina hiyo. So mimi nakwenda nje na kuwa pulled na mtu mwenye ukweli wa ile jambo ambalo ni fake. So lazima uangalie hilo mnapoanza mahusiano yenu, kuwa real, kuwa wewe kama wewe. Lakini pia jambo lingine, pull factor ya kwenda kwenye kucheat inaweza ikawa ni influence ya marafiki. Mmevutana marafiki, twende bwana, acha ulimbukeni bwana, twende tukaoge kidogo bwana, kwani amekuganda? Kwa hiyo mwisho wa siku inaonekana kama utakuwa bwege hivi ukiwacha marafiki zako, unataka uende kucheat naye pamoja. Mwisho wa siku ukidhani kama hatotambulika, haitofahamika, aibu yako inatambaa huko nje. Kwa cheating ni reasons. Watu wanacheat kwa sababu za msingi za kucheat. Yote haya kwa ujumla, je, nasema ni upendo? Is somebody anakwambia, mtu anakwambia bwana nakupenda sana, alafu anasaliti. Hivi inawezekana usaliti na upendo kaka pamoja? Yaani nakupenda alafu nakusaliti, inawezekana ikawa pamoja? Utagundua hapana. Mtu anayesema anayekupenda kwa dhati, maana atakuwa na umakini kuwekeza katika upendo wako, upendo wake kwako, atawekeza mambo yote ya msingi ili uje kuwa mtu bora, mahusiano yafike mbali zaidi. Kama hawekezi, maana yake hakupendi. Kwa swala la liking na loving. Rudi kwenye video zetu za mwanzo, za nyuma kidogo, nimezungumza swala la upendo, nini maana ya kupenda na mwenye kupenda anafanya nini. Kwa hiyo anayekusaliti kwa kuamua anasaliti, hajalewa, hajatumia madawa, hajakuwa forced. Huyu mtu kama amefanya vinginevyo vyovyote vile, huyu mtu hakupendi. Na kama unahitaji kubaki naye, unamvumilia kwa sababu umezaa naye, manake wewe unavumilia kwa sababu mna mtoto, sio kwa sababu mna ndoa. Mnakaa pamoja ili mlee mtoto, sio kwa sababu mnapendana. Baadaye ukasema tena, mbona anaendelea kuchiti? Aachi kuchiti. Kwani anakupenda? Si akupenda tangu zamani? Hakupendi tangu zamani. Kwa nini hakupendi? Rudi nyuma, sababu za kwa nini hakupendi. Kwa sababu zingine kwa nini mtu hupendwi sasa, huna ladha kama zamani. Kwa hiyo ukiona unakombania mtu mnagandana tu, twende twende tulee familia yetu pamoja, huenda sababu ya msingi ikawa ni mtoto, au ikawa kwa sababu mna mali imechuma pamoja, mtaka kugawana zile mali, lakini upendo umeshatoweka. So usaliti ukitokea, kaeni chini, zungumza. Kama ni with reason, sababu za msingi, msipuuze. Mimi sipendagi haya mambo unayofanya, mwambie, msikilize mwenzako anavyosema, wasilisha ujumbe mwenzako akuelewe, understanding. Na yeye pia akisema la kwake pia msikilize, muelewane. Mwisho wa siku wekeni kwenye meza, je, tutakwenda pamoja? Itawezekana kusolve? Haiwezekani, tunafanyaje? Inawezekana, tunafanyaje? Ukiweza kutatua changamoto, chanzo cha kuchiti, mnakuwa mmetibu usaliti. Lakini ukidhani kwamba unampenda, utamvumilia, utamsamehe, hatarudia kuchiti, atachiti kama kawaida, kwa sababu hujui sababu yake ya kuchiti ni nini. Mimi na sababu yangu ya msingi, labda kwa nini nimefanya hivi, unaifahamu? Haujui kwa sababu hauulizi. Dar es Salaam kuna foleni sana. Yes, nafahamu, sio tatizo, ni matokeo. Dar es Salaam barabara zilikuwa zimeplaniwa vizuri miaka mingi kwa nyuma, barabara nyingi nyingi zimekuwa nne nne, barabara kama Mwenge nne nne, barabara mbili kwenda mbili kurudi, zilikuwa tangu zamani hivyo, tusinga na foleni. Sasa hivi rais anatanua barabara zetu, anaongeza barabara zinakuwa nyingi kwa sababu ameona changamoto iliyokuwepo. Tunatatua chanzo cha foleni. Kwa hiyo kama usaliti umetokea, maana yake una chanzo, go back to the chanzo, tatua. Msimlaumu mtu wala msimseme mwenzako. Huwezi kuweka chungu pamoja cha upendo na usaliti ukasema tunapendana, tunavumiliana, tuishi pamoja. Je, watu wakisha cheat, wakishasalitiana kwa kuamua, cheating with the reason, purpose na cheat kwa sababu simpendi tena, Si yani naona kama ananikwaza hivi. Je, ndoa inakuwa bado ipo? Nasema ndoa inakuwa ipo. Kama tafiti ya Olson anayekwambia, anasema most of the couples nowadays, asilimia kama 65 they stay together as empty shells, kama makasha matupu ya mayai. Hawazungumzi, hawataniani, hakuna muda kuzungumzia hata ile haki ya tendo la ndoa, hawazungumzi, no discussion. Kwa kama mzungumzi haki yenu ya chumbani vizuri, nataka unifanyie hivi, nataka ufanye hivi, ongeza hivi, fanya hivi na hivi, hamzungumzi, hamongei mengine yote, maanake nyinyi ni empty shells, makasha matupu ya mayai, mmekaa pamoja katika kuta nne, lakini mwisho wa siku mkitegemea mtazeeka pamoja, lakini upendo hautakuwepo. Kama upendo hamna ndani, je, mtainvest nini? Mtawekeza biashara? Biashara itakwenda, hamtawekeza katika biashara. Je, shule ya mtoto atakayokwenda shule ya mtoto itakuwa na tija kwa wazazi wote wawili? Au mmoja atapush mwanangu asome shule za international, mmoja shule za serikali yetu? Nani atapush mtoto aende kusoma wapi? Kwa sababu hamsikilizani, hampendani, mtakuwa mnakwenda hovyo hovyo. Kwa kama hakuna upendo wa dhati, milango ya usaliti itafunguka. Usaliti ukifunguka milango yake, na kama hujui chanzo cha usaliti ni nini, kwa sababu mzungumzai kwenye meza, mkae mkazungumza, mnazidi kusalitiana. Na hatima mbaya ya usaliti ni visasi, kupigana, kuuana, na mnaweka mzigo kwa watoto. Naepuka jambo ambalo nafanya, bora mkagombana nyinyi watu wawili kama baba na mama, hivyo inatosha, kuliko mkagombana mkaathiri na saikolojia ya mtoto, kwa sababu naathiri pia kizazi kinachokuja. Uzao wenu ndio nyinyi watu wazima wawili mmegombana, mkamkwaza na mtoto saikolojia yake, basi mnaathiri na kizazi kinachokuja. Mwisho wa siku mnakuwa ni watu wa ajabu sana. Na kama umesalitiwa, mme break up, je, unaweza kuanza mahusiano mengine mapya? No, don't rush into new relationship unless umeheal, umepona vidonda vya mahusiano yaliyopita. Watu wengi naona hapa wana visasi. Umenisaliti na mimi sikubali, mimi nakusaliti. Umenini mimi nakuacha, natafuta mtu mwingine, yani kama payback time. Kwa sababu kuna usaliti mwingine kwa sababu ya maumivu ya kale yaliyotokea huko nyuma, maumivu mengi nyuma sana, mimi nakusaliti pia. Hiyo ni push factor. Kwa hiyo kama unadhani umeacha mahusiano yako, umeyavunja mahusiano kwa sababu za msingi, labda hiyo kama usaliti, ukasema nianze mahusiano mapya, don't rush into new relationship mpaka ujue sababu ya msingi ya kwa nini wewe umeachwa au kwa nini mmeachana. Je, shida ilikuwa ni kwako au shida ilikuwa ni kwake? Umetatua shida? Kama ni kwako umeisolve, umebadilika kitabia. Kama ni yake, je, huyu anayekuja mpya umezingatia kigezo cha mchumba bora kumchagua katika mahusiano? Kwa sababu nilizungumza previous videos, kama ulizifuatilia huko nyuma, JiwaMinutes, rudi check tena. Nimezungumza pira ya mahusiano yenye furaha. Mara nyingi vitu vya kuzingatia ni nini? Kuna intimacy, passion na commitment. Hebu rudi hata video icheki, utagundua vitu vingine zaidi ya msingi. Kwa hiyo usiingie mahusiano na mtu kwa sababu unapenda anavyoonekana, unapenda pesa yake, unapenda sijui umaarufu wake, utakuwazika na mengine na akikusaliti, part of lifestyle. Kuna aina fulani za watu ambao wao hawawezi kukaa bila kusaliti. Hao ni watu ambao akili zao hazijapevuka. Nazungumzia ni boys, nazungumzia ladies, wasichana. Mvulana sio tofauti na mwanaume. Tunaposema mvulana tunamaanisha age, degree ya umri. Lakini pia uwezo wake wa reasoning na upevukaji wa fikra unaweza kuwa tofauti na mtu ambaye kapevuka sana fikra. Unapoona wanaume wengi wanasema wanaume wanasaliti sana, wanaume wanachiti sana, wanaume hivi na hivi. Naomba hapa niwasafishe wanaume wenzangu hapa. Kwanza mtutake lazima tuchafuaga hivyo. Mwanaume huwa achiti. Gentleman huwa achiti. Anachagua mwanamke mmoja na komaa naye, anamboresha, anajenga mambo yao pamoja, anafika mbali zaidi. Gentleman ni mwanaume ambaye anawekeza kwa mke wake pia, anaboresha mke wake, afu anakuwa sehemu ya furaha, anafika mbali pamoja. They help each other. That's gentleman. Huyo ni mwanaume yuko hivyo. Na kama ukiwa gentleman, mtu yuko hivyo, maana yake hawezi kusaliti. Mwanamvulana ni mtu ambaye cheating ni part of the game. Na wanaume na wanawake wengi, yule demu wangu, yule demu wangu, nakwambia yule demu wangu, na demu wangu, demu wangu. The more anapokuwa na share ile kwa wenzake, anapata sifa na mademu wengi mimi, hao ni wavulana. Regardless of the age, anaweza akawa na umri wa miaka 40 bado mvulana kwa sababu hajapevuka fikra, ana miaka 50 bado mvulana kwa sababu hajapevuka fikra. Upevukaji wa fikra unakuwa na degree ya kwamba huyu ni mwanaume sasa, anaweza akapata mke, anaweza akawa na familia. Kwa hiyo kuna watu wengine wana miaka 60 lakini bado wavulana, kwamba age just numbers. Kama hujapevuka akili yako, fikra yako, wewe bado ni mvulana. Na katika kundi la wavulana mnaosaliti ndoa zenu, hamtulii na watu wenu, msichafue watu ndoa zao. Sio kila mtu msaliti. Na pia kama ni mwanamke yupo ndani ya mahusiano yake, msichana umri wake hajapevuka kwenda katika swala lazima la kuita huyu ni woman, huyu ni mwanamke. Kama mwanamke aliyokamilika anatambua thamani ya mwanaume, anatambua mume anasikilizika, mambo yao kupanga pamoja, nimeolewa na mume, sijaolewa na ukoo, anathamini uwepo wa mume. Kuna mambo ya siri na mambo ya private na mambo ya siri na nyumba na mambo ya public, anafahamu huyu ni mwanamke. So msichana kabinti fulani, yeye kusimulia mahusiano yake, kupost mahusiano yake ni part of the game.
Kwanza kacheat huyo mtu. Kwa kama wewe ni gentleman ukaoa kasichana, msichana kwamba akili yake bado haijakuwa. Anaweza kama miaka 40, miaka 35, lakini bado akili yake haijapevuka, bado upo na mahusiano na mtu ambaye ni mtoto mdogo. Kwa angalia chagua mtu wa namna gani. Kama anachiti sana haachi, angalia umri wake, angalia akili yake, fikra yake ikoje. Pia mwanamke yuko hivyo, fikiria ikoje. Go back to the reasons kwa nini achagua mtu bora, mahusiano yako mtafika mbali. Tusilaumiane. Naomba jisafishe hapa. Wanaume wananielewa na pia wanawake wananielewa. Sizungumzii wavulana, sizungumzii wasichana. Kama ni msichana, badilika sasa hivi akili yako, jiweke sawa kwamba mimi ni mwanamke ambaye nataka nije kuwa na hadhi katika jamii yangu. Kwa kama nitakuwa mtu wa tabia hii na hii na hii na hii, mwisho wa siku naikuta sina sehemu za siri. Watu wangapi umetembea nao katika umri wako mpaka sasa umefika? Ni aibu yako sasa. Kwa hiyo kila mtu arudi katika hali zake za msingi, awe mtu bora. Mwisho wa siku Mungu atawabariki, atubariki sote. Naishia hapa kwa leo. Naitwa Jiwa Hassan, Instagram kwa jina la Jiwa_tz. Mungu awabariki sana. Tukutane next Sunday. Ciao.